Februari 23 msanii Arrow Bwoy alituletea single inaitwa Fashionista, one of the greatest hit toka kwa msanii huyu. Ilikuwa ni kazi ambayo kuanzia audio iliweza kusimama sana na video ilikuwa yenye kiwango cha juu kiasi kwamba kwa kuiangalia tu lazima ujue kwamba bajeti yake ilikuwa ni kubwa sana, and that was Fashionista. Sasa alipokuwa akifanyiwa promotion ya kazi hii tangu iachie asilimia kubwa interview zake, Arrow Bwoy aliweza kusema kuwa video ya Fashionista ilimgharimu pesa za Kikenya milioni 2. Na mara baada ya kusema hayo, mtayarishaji wa muziki kutokea pale pale nchini Kenya, Magix Enga, alijirekodi kipande cha video na kukiweka kwenye kurasa yake wa Instagram akimponda sana msanii Arrow Bwoy kwa kujitapa kuwa ameweza kutumia gharama kubwa kwenye video wimbo wake, wakati audio ya ngoma hiyo hakuilipia na alifanya kwenye studio zake chini ya moja ya watayarishaji wake. Magix Enga alimponda sana Arrow Bwoy na kumsisitizia alilipe deni la studio session, na sasa mtayarishaji huyo wa muziki ambaye alizitayarisha baadhi ya hits za Arrow Bwoy kama Digidigi ameamua kuzimaliza tofauti zake na msanii huyo, ambapo ameamua kumwomba msamaha na aliandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram: Tafadhali mtu amtagi Arrow Bwoy, naomba msamaha kama nilimkosea. Nilisema nilichokisema kwa sababu ya hasira tu, na pia msoto unaweza kufanya uchome ukikumbuka deni kidogo kidogo. Keep winning Mr. Arrow Bwoy, Mwenyezi Mungu akubariki kwenye haso zako. Huyu ni Magix Enga, ujumbe kwenda kwa msanii Arrow Bwoy ambaye since then hakuwahi kulizungumzia hili kabisa. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.